Hatimaye tena tukiwa ndani mikono salama zaidi kwa jambo linakwenda kwa jina The King Monarch. Hii hapa ni sound ya babao, ni sound ya Falu DJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale tugonge hapa ya mkalelimi ni o. Arabia. Sasa tunaunganisha pale ambapo tunaishia, au sio? Wasema miaka mingi sana ilipita, lakini pia kulikuwa na matukio mbalimbali sana ambayo tunaenda kukutana mbele ya safari. Aidha, baada ya kupita miaka mingi sana juu ya kisa ambacho kilikuwepo tangia episodi ya kwanza tu, hai sasa ilizidi kuelewa picha ya pavema zaidi na kusipita katika episodi ya kwanza, kwa sababu huku mbele itakusumbua sana. Bonge moja la picha kutoka kwa Lee Min Ho. Hai sasa sound hapa inatokea kitengo pale DC Production. Siku hizi wananiita Mgojosoni, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi, yanazidi kuwa sawa zaidi. Lakini pia namna ya kuipata hapa picha ni rahisi zaidi kwa 0686414059 nje na ndani ya Tanzania no utakwenda kuipata chap kwa haraka kwa njia ya WhatsApp tu. Najichukulia mzigo bomba sana hapa wa Lee Min Ho. Hatimaye tena katika mikono salama zaidi, ndani ikiwa inazidi kuzingatiwa vigezo zaidi. Lakini nakusihi sana, endelea kulike, comment, kusubscribe, share ili mambo izidi kuwafikia wengi zaidi, lakini pia kutupatia nguvu ya kuzidi kuifanya zaidi. Basi acha tuguse pale ambapo tulikuwa tumeishia kwa wakati uliopita. Basi kilikuwa ni kipindi ambacho mshikaji ameshakata tamaa zaidi, anapata taarifa ya kwamba King Lee Lim, yani ile nyang'ao, ameweza kuuawa. Lakini ilimshangaza sana mtu huyo. Basi wakati ulipita sana. Katika kipindi kimoja, akiwa katika shughuli yake, alishuhudia kuiona taswira mkali Lilim. Anasema, nilijua wewe huwezi ukaamini juu ya kila ambacho kimetokea kwangu. Huyo hapa alikuwa ni kijana wake wa nguvu zaidi. Anasema, lakini mbona umekuwa uzeeki? Yaani miaka mingi sana imepita, bado uko na umbo lile lile. Watu tunaingia katika Kingdom of Korea. Miaka mingi sana. Hapo tutakutana na bidada mmoja ambaye anatokea katika kitengo maalum wanamuita Prime Ministers. Huyu ni waziri mkuu. Anahitaji kufika sehemu akutane na mfalme kwa sababu kuna jambo la muhimu sana anahitaji kuteta na mfalme. Lakini sasa huko Korea, ili kutane na mfalme lazima ufanyiwe searching ya kutosha. Lakini sasa mfalme mwenyewe ni nani? Na hatimaye tena yapaa chaguo la watu, kipenzi cha watu, anaitwa Lee Min Ho. Ndio nyota mzuri sana wa tamthilia hapa ya King Monarch. Basi alikuwa anawekwa sawa tu, lakini bodyguard wake alimzuia mfanyakazi huyo kwa sababu pia alionekana na tabia za tofauti zaidi. Anamwambia chukulia uangalizi tu, kwa sababu kwa wakati mwingine atakufanya kitu mbaya zaidi. Bwana mdogo anafahamika kwa jina Jion. Sasa upande wa pili kwa bibi anahangaika kuwekaweka vitu ko, anahitaji kuweka mambo sawa. Lakini sasa bibi anaweka vitalizima katika sehemu ambayo atakuja kijana wake. Anasema hii itamsaidia kijana wake aweze kupata mtu sahihi wa kuweza kumwoa, kwani muda sahihi wa kuoa umefika. Hivyo kupitia hizi talizima zitaweza kumsaidia. Lakini ghafla akashangaa mwanaume huyu hapa. Anambia, sasa nini ambacho unafanya? Mimi sina uhakika na hiki ambacho nakiamini bibi. Kwa hiyo kama una imani namna ya kumtafuta Queen itatokana na hizi talizima ambazo unaziweka. Anasema hiyo ni kwa sababu yako tu. Kwa saizi inahitajika uweze kuoa ili kuimarisha nguvu ya kifalme zaidi. Lakini akamwambia sio kwa mwanamke ambaye unamfikiria wewe. Lakini pia inaonekana Prime Minister ambaye anafahamika kwa jina la Ko anakuja sasa kukutana na mtaalamu. Lakini bibi aizidi kumwambia ukijakazi ya kwamba safari hii ziweke nyuma ya saa, lazima mambo yaende sawa zaidi. Basi mtaalamu anahitaji kukutana na Prime Minister Ko ambaye anamsubiri katika sehemu moja hivi kwa ajili ya mazungumzo fulani maalum zaidi. Basi wanatembea na farasi wao wakafanikiwa kufika katika sehemu ambalo walikuwa wamekubaliana tu waweze kukutana na huyo mwanamama ambaye wanasema ni waziri mkuu. Basi aliweza kumwambia kijana wake tu usikae mbali, alafu hapa tuna muda mwingi zaidi, twende na muda tumalize kazi. Hakika muda ulikuwa ni sahihi zaidi. Bibi alifika tu, akaambia nafurahi sana kupata nafasi ya kuona. Lakini Mwanaume anamwambia juu ya hayo yote, farasi wangu anagashobo na wanawake, kwa hiyo ndio maana nakukataa. Anasema lakini upande mmoja wa sura yako inaonekana unavutia sana, hivyo nafikiria hiyo inaweza ikafanya tumalize kile ambacho tunakihitaji, lakini na muda mchache sana, zaidi ya dakika 30 tu za kumaliza kile kitu ambacho kilikuwa changu. Anasema mimi nimeripoti mazuri sana kwako, hivyo natakiwa unisikize kwa makini zaidi. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba waandishi wa habari wapo hapa, nahitaji wapate taswira ya kuna sisi ni kama watu wenye muunganiko mzuri zaidi. Lakini pia aliomba, anasema ungeweza kupata nafasi ya kujifunza kuendesha farasi ingekuwa ni nzuri sana. Lakini mwamba alimwambia kitu kimoja tu, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako. Basi baada ya kutoka pale, mwanaume anajiweka sawa zaidi, anasema kuna watu wanahitaji akutane nao. Lakini bwana mdogo anazidi kumkumbusha tu ya kwamba muda unazidi kwenda. Anamwambia Jong, ina maana hujui kama mimi ni mfalme? Mbona unanipeleka peleka kifala? Sasa naomba nikwambie, kila kitu kilichopo hapa ni cha kwangu. Hii ni kama pindi ambapo walikuwa watoto, lakini katika Fairy Tales of King ni sehemu ambayo mfalme anawapatia watoto mbalimbali hadithi juu ya mambo mengi sana aliyopita ili kuimarisha mambo fulani. Basi mtamu amefika kwa ajili ya kutoa hadithi tu. Hii hapo ilikuwa ni katika episodi safi kabisa ya nne, yes. Tukutane katika episodi safi ya tano ili kuendelea kulichapa jaramba Tala Bintibu. Hii hapa ni chaguo lako, hii hapa ni zawadi yako, inatoka kwa Lee Min Ho, inaitwa King Monarch and the Chosen One. Tunazidi kuitafuna zaidi. Yep. Haha, utaki au? Kamsamida, wanasema kamsamida. Asante.